Safi kabisa mtazamaji, Bwana William Samoei Ruto ameweza kuelekea Ukambani katika kaunti ya Machakos pamoja na Makueni. Kaunti ya Machakos mama yake Mama Wavinya Ndeti, pamoja na kaunti ya Makueni yake Mutula Kilonzo Junior kama sijaweza kukosea, ambapo ameweza kuchukua uongozi wake pamoja na kuweza kufungua miradi kadhaa ambayo tunataka tuijadili hapa hivi, uweze kuniambia ipo na manufaa gani kwa jamii, kipindi ambapo wanafunzi ambao waliweza kufanya mitihani yao ya kidato cha nne mwaka 2022 hawajaweza kupata shule ambazo walikuwa wanakisia kuweza kuitwa ili kuweza kuendeleza masomo yao. Kumbuka kwamba wao wamekuwa wakisema kwamba katika serikali yao ya Kenya Kwanza watakuwa wanaangazia masuala ya elimu sana sana, lakini hii serikali inaonekana kwamba wameweza kuchanganyikiwa, hata kama ama jinsi ambavyo gazeti la Taifa Leo linasema kwamba serikali ya sarakasi, hii serikali inazidi kuchanganyikiwa zaidi. Karibu tuweze kuyachambua mengi zaidi, jinsi ambavyo unaona hizo ni empty seats upande wa Konza, inaitwa Konza Polytechnic kama wapi ama Konza University, upo ndiye ameweza kuanzia mahala ambapo wazazi waliweza kufunguliwa gate waweze kuingia pamoja na wanafunzi, lakini cha kushangaza bwana, watu hawajaweza kukuja. Hizo ni viti empty. Nitakuonyesha kanda ambayo tumeweza kutumiwa kutoka upande huo. Wabunge kutoka Ukambani ambao wanaegemea upande wa William Samoei Ruto wakijaribu kuwanunua wananchi kutoka eneo hilo kuweza kuhudhuria hafla ya Bwana Ruto, lakini inaonekana kwamba hawakuweza kufika. Karibu, hichi ndicho kituo chako namba 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Jina langu ni Mr. Igoit. Tafadhali ukiwa umepiga subscription alafu ukaweza kubonyeza kengele, utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kila saa pindi tu tunapozi upload. Jina langu nimeweza kukujuza ni Mr. Igoit. Ukishapiga sub, ulike video mtazamaji, alafu ukipendezo uweza kuishare, utakuwa umeweza kutisha kinoma. Mtazamaji, Bwana William Samoei Ruto ameweza kuelekea upande wa Makueni pamoja na Machakos County, ngome yake Machakos. Hakuweza kuelekea upande wa Kitui, lakini alikuwa anaelekea Machakos pamoja na Makueni. Umeweza kuona President William Samoei Ruto will on Thursday head to Ukambani region, Makueni County. Ameweza kuhudhuria huko tayari, tumeshamuona ameweza kufika upande wa Konza na Technopolis. Sijui inaitwa Technopolis kwa sababu ushaona hizo ni picha za moja kwa moja ambapo wananchi wachache zaidi wameweza kujitokeza, na unajua inakuwa ni aibu zaidi kipindi ambapo wananchi wanakukataa kwa sababu inaonekana kwamba wameweza kumgundua kwamba ako na uongo mwingi mtazamaji. The government is set to open the Kenya National Open University by September this year at Konza Technopolis as one of its flagship project. Inaonekana kwamba walikuwa na project ya kuweza kuunda Konza, kwa hivyo wanataka kuifungua. Lakini cha msingi hapa mtazamaji, kile ambacho tunataka tuweze kujadili ni hii hapa hivi, wanasema kwamba Information Communication and the Digital Economy Cabinet Secretary Eliud Owalo early this week said the virtual university aims to enhance access to affordable university education. Tuliweza kuona Eliud Owalo akisema kwamba wanataka kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuweka hii university ikaweza kuwa ya kidijitali, kuweza kuwapea wanafunzi nafasi mzuri ya kuweza kusoma. Lakini mtazamaji wangu, nataka uweze kujiuliza swali hii ama swali hili. Mwanzoni mwa wiki hii ambayo tupo leo ni tarehe 3 Agosti mwaka 2023, usimamizi wa elimu hapa nchini chini ya waziri ambaye ni Ezekiel Machogu ama Machogu aliweza kuachia matokeo ya wale wanafunzi ambao waliweza kufanya kidato cha nne mwaka 2022, akaweza kuachia matokeo ya KUCCPS, sijui inaitwa KUCCPS ama KUCCPS, akaweza kuachilia ili wanafunzi waweze kujua zile shule ambazo wameweza kuitwa, waanze kujiandaa mapema mapema, kwa sababu naelewa mtazamaji wangu, Septemba sio mbali. Sasa hivi itakuwa ni harakati ya kukurukaka hapa na pale, wazazi kuweza kukimbizana, kuweza kuandaa wanafunzi wao waweze kuelekea shule.
Lakini cha kushangaza, nimeweza kupatana na baadhi ya malalamishi kwenye mitandao ya kijamii. Unaona wameweza kuelekea kufungua Konza Technopolis, ili hali wanafunzi ambao waliweza kufanya kidato cha nne mwaka uliopita, mtu amepata A minor ama ukipenda alama ya A hasi, lakini akaweza kutuma kwa Polytechnic, mwanafunzi ambaye alikuwa anapaswa kuchukuliwa ama kutumwa kwa chuo kikuu. Wengine ambao walikuwa na B plain, B stand, unakuta kwamba mtu ameweza kutuma college badala ya kuweza kutuma kwa university. Ndio maana walikuwa wanauliza, je, kwani grading system ya kuelekea chuo kikuu iliweza ikabadilishwa kipindi ambapo walienda kufanya nini mambo ya selection? Na umeweza kuona umeenda kufungua sijui mambo ya Technopolis, wakisema kwamba wanataka kuenhance what we call education. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Tukiweza kuelekea upande wa Makueni, tumeweza kuona kwamba kanda imeweza kutolewa hii ambayo unaiona hapo, au ni watu ambao wameweza kupanga milolongo ili kuweza kupokea kitu kidogo. Unajua kitu ambacho nimeweza kugundua Bwana William Samoei Ruto kipindi ambapo anaenda ngome ya wapinzani wake, anajaribu kuweza kuwaleta karibu angalau waweze kuhudhuria hafla zake. Hao ni watu ambao walikuwa wamepangishwa mlolongo ili kuweza kupewa token. Mimi siwezi nikakudanganya, si unaona hao ni watu ambao wamepiga milolongo mtazamaji, laini hii kutoka hapa, laini nyingine kutoka huko, ili waweze kupewa token ama kitu kidogo waweze kuhudhuria hafla ya Bwana Ruto. Inaonekana kwamba mpaka yeye mwenyewe Bwana William Samoei Ruto ameweza kujihisi kwamba ameweza kukataliwa kiukweli, kwa sababu ukiweza kuangalia mtazamaji, kama anajiamini, mbona aweze kuwalipa wananchi? Mbona aweze kuwalipa wananchi waweze kuhudhuria hafla zake? Kumbuka kwamba hii ni ngome ya Kalonzo Musyoka, kinara wa chama cha Wiper. Hata gavana wa kaunti ya Machakos pamoja na Makueni wote ni kutoka chama cha Wiper. Tuko na Wavinya Ndeti wa Machakos, chama cha Wiper. Tuko na Mutula Kilonzo Junior wa Makueni, chama cha Wiper. Wote mtazamaji, unaona watu ni kama wanazidi kununuliwa ili kuweza kufika kwenye hafla, lakini cha kushangaza watu ambao waliweza kupewa token. Token ni hii kitu kidogo mtazamaji, hawajafika kwenye mkutano. Unaonyeshwa kule mbele mbele, cameraman huu wa Ruto mwenye wanatembea na yeye anawaonyesha kule mbele mbele penye wako na yeye hapo hivi, mtazamaji wangu. Hawezi akakuonyesha kuelekea kule nyuma kwamba mambo si mazuri. Anakuonyesha tu huko penye wameketi na yeye, ama kule mbele wale ambao wanasikiliza, lakini kuelekea kule nyuma backbenchers, huwezi ukaonyeshwa ni nini ambacho kinaendelea. Of course hatujakataa miradi yake ni ya kuweza kuenhance mambo na mashule, lakini mbona wanafunzi ambao waliweza kufanya kidato cha 4 mwaka 2022 wanakosa kutuma kuelekea vyuo vikuu, wanatumwa polytechnics pamoja na college? Kwani imefika si wao ndio walikuwa wanasema eti kwamba wanafunzi wanafaa kutia fora? Okay, wanafunzi wametia fora, mbona wajawatuma vyuo vikuu basi wanawatuma kwenye college? Mtazamaji wangu, hilo ndilo swali ambalo nauliza. Kwani serikali ni ya ukweli kweli? Hapa juzi tumeweza kuona mbolea ambayo waliweza kupewa ya free kutoka Russia, wameweza kugeuka na kuweza kuamua kuiuza, kwa sababu tumeweza kuona hapa hivi kuna kanda ambayo nimeweza kukundia pa chini, rais wa Russia akiweza kuanika Bwana Ruto. Hata kuna tetezi kwamba kuna mchele ambao uliweza kukuja nchini Kenya wa free, Wakenya waweza kupewa. Inasemekana kwamba pia wameanza kuuza madukani madawa ambayo Wakenya, yani nchi ya Kenya inapewa for free, wanakuja kuuza. Sasa hii serikali wewe unaiona mtazamaji vipi? Imefika mpaka kipindi ambapo Wakenya wanakataa serikali. Unajua kipindi chetu, kipindi ambapo tulikuwa tunakuwa, kipindi ambapo tulikuwa tunakuwa enzi zile za Moi pamoja na bwana mzee hayati Mwai Kibaki, ulikuwa unakuta kwamba rais hata kama anaenda kwenye ngome upinzani, Wakenya walikuwa wanachangamka, rais anakuja mahali fulani, kitu ambacho tunafanya tuende tukamuone.
Lakini siku hizi wananchi hata hawana haja na rais, kwa sababu kitambo ulikuwa unakuta kwamba wacha tuende tuone magari ya rais, tuone ndege ya kiserikali. Siku hizi Mkenya hata ukimwambia kwamba aweze kuelekea kwenye hafla ya kiserikali na kuambia niende kupata uongo, niende kuendelea kupokea uongo zaidi. Unasikia ameenda kutoa sijui ni ajira, affordable housing, ameenda kufungua vitu vyenye hata hakuna. Sasa hivi tumeweza kuambiwa kwamba wameweza kubackdate taxes, hivyo utakuwa unakatwa taxes za Agasti pamoja na za mwezi wa Julai. Mtazamaji wangu, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka Wakenya wameweza kuanza kulose morale, kuweza kulose morale na Bwana Ruto inafika mpaka kwenye hafla zake hawaendi? Sema nasi narejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tunazidi kufuatilia mengi zaidi kutoka Machakos pamoja na Makueni, ambapo Bwana William Samoei Ruto siku ya leo ameweza kukita kambi. Alianzia upande wa Konza, hizo kanda ambazo umeweza kuona ni za kutoka Konza, ambapo watu wamekataa kufika licha kwamba wameweza kuhongwa kitu kidogo. Wanahongwa, mtu anazunguka nyuma ya hema hivi, ameenda kwake, bora aweze kupata unga. Sema nasi na rejea mingi zaidi.